Asante kwa kufuatilia tutorial katika channel ya Gold Empire. Na karibu katika video nyingine ambapo tunakwenda kuangalia ni jinsi gani unavyoweza kuweka video ndani ya maandishi. Kumbuka ni mfululizo wa mafunzo ya Adobe Premiere Pro. Na kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hii au pia kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe katika channel hii. Usiishie kusubscribe, hakikisha unawasha na alama ya kengele ili kushtuliwa punde tu tutakapokuwa tukiweza kuweka video zetu. Na pia hiyo itatusaidia katika kuikuza channel yetu. Hapa tuko ndani ya Adobe Premiere Pro na nimesha import video kama unavyoweza kuona. Nitaikata kwa kubonyeza C katika keyboard, kisha nitabonyeza V ili kuselect, nitabonyeza delete. Kama vitu hivi bado ni vigeni kwako, hakikisha kuangalia video ambayo tuliokuwa tumejifunza namna ya kutumia Adobe Premiere Pro kwa mara ya kwanza au beginner tutorial. Vitu vyote hivi tumevikava kule. Hatua inayofuata tutaweka maandishi kwa kuja hapa katika T, kisha tutakuja hapa katika video, tutaandika maandishi. Mimi nitaandika water, lakini wewe utaandika sawasawa na vile ambavyo utakavyokuwa ukiweza kutaka. Unaweza ukabadilisha font, kwa mimi nitaiacha hiyo hiyo. Nitakuja hapa katika graphics. Hapa nitapata uwanda mpana sana wa kuweza kuposition na kuongeza ukubwa wa maandishi yangu. Na utaweka effect mbalimbali ambazo wewe binafsi unazijua, ambazo huwa unazitumia katika text. Kama unavyoweza kuona, nimeongeza bold, unene wa maandishi, na pia nimeongeza font size, maandishi yamekuwa makubwa. Hapa tutaongeza urefu wa haya maandishi ili iweze kufanana na urefu wa video. Kisha tutakuja hapa katika effect na utasearch track matte kama hivyo. Utaichukua hiyo na kuiweka hapa katika video ambayo iko katika timeline. Baada ya hapo utakuja hapa katika effect controls. Kama unaweza kuona inaweza ikawa kwenye programu yako pako hivi. Utakuja tu katika huu mshale hapa, kisha utachagua effect control. Baada ya hapo, hapa katika matte utabadilisha kutoka none kuja kuwa video 2 au video 3. Inategemeana kama katika timeline yako umeweka video ngapi. Kwa baada ya kuweka video 2 hapo, kama unavyoweza kuona ile video imeingia ndani ya maandishi. Unaweza kuishia hapo kama ndio ulikuwa unataka kupata kitu kama hicho, lakini pia unaweza ukabadilisha mazingira ya nyuma, hii background kama unavyoweza kuiona ni nyeusi, unaweza ukaibadili na kuweka background tofauti na hiyo ambayo iko hapo. Kwa hiyo ili kufanya hivyo utakuja hapa katika project yako kama hapa, kisha uta option, utakuja hapa katika new item, utachagua color matte, utabonyeza okay. Baada ya hapo utachagua rangi ambayo unataka iwe katika background, ukaweka kijani, okay, ukaipa jina, kisha ukaweka okay. Baada ya hapo utachukua hizi video mbili, hiyo video pamoja na maandishi, na utapandisha video track moja juu ili kupata nafasi kwa chini, kisha uta drag na kudrop ile color matte yako kama hivyo. Baada ya hapo utakuja hapa katika video, utakuja hapa na kuchagua hapa katika matte na kuchagua video 3. Kwa hiyo hapo tumeshaweza kubadilisha mazingira ya nyuma. Kumbuka unaweza ukatumia mazingira yoyote au rangi yoyote. Hapa badala ya kuweka color matte unaweza ukaweka video. Kama hapo tunaweza tukaweka video kama hivi, tukaifanya kuwa kama background. Unaweza ukaweka video yoyote na picha yoyote.
Ikata. Kama unavyoweza kuona nimeweka video ile ile ya maji kama unavyoweza kuonekana. Kwa naweza nikaja hapa nika click katika video, kisha nikaja katika opacity, kisha hapa nikapunguza opacity ili kutengeneza effect kama hii hapa. Basi hapo ni mwisho wa tutorial hii. Kama umependa video hakikisha kwamba una like,